Asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wamama, leo ni siku yetu.
Women, today is our day.
Wamama sisi ni watu ambao tuko special.
Women are special people.
Na kwa kutaka kujua hilo,
And for us to know that,
uangalie siku baba akiwa anapika na wewe uko pale.
just look at when a father is cooking and you are around.
Ikiwa wewe haupo, anapika vizuri.
If you are not there, they'll cook very well.
Utakuta amekuwekea pale.
You will find they put for you there.
Ninajua kila baba huwa kuna siku anasema leo nataka kwanza nimfanyie surprise yule mama.
I know, fathers, there's a day you want to surprise your wife.
Na ukifika kabisa unasema nimepikiwa kweli.
And when you arrive, you say, wow, they cooked for me.
Lakini siku ukiwa pale, akitaka kupika kile kile kitu ulichokuta amepika,
But the day that you are there, but if they want to cook the same thing that they cooked without you, when they put the pot on the stove, he said, is this oil enough?
akiweka tu sufuria kwenye moto, haya mafuta yanatosha? Unaona aje niongeze maji?
Do I have to add water?
Unaona moto nishushe?
Do I have to put a little bit of heat?
Kwa hiyo mimi pastor akiniuliza hivyo,
And when pastor asked me that,
huwa namwambia ujifanye tu kama sipo.
I tell him, pretend like I'm not here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani ujifanye kama niko kazini, we pika tu baba, umesema utanipikia leo.
Just pretend and see like I'm at work. Just pretend and cook for me.
Unajua kwa nini yale maswali yanakuwa pale?
Do you know why all these questions are there?
Anajua manager wa jiko yuko pale.
They know the manager of the stove is there.
Kwa hiyo anakuwa ajiamini.
They don't believe themselves anymore.
Wababa, Bwana Yesu asifiwe.
Fathers, praise the Lord. Amen.
Rohoni wanasema ni kweli unavyoongea.
Inside they say it's true what you're saying.
Kwa hiyo sisi ni wa manager wa jiko.
So us women are managers of the stove or the kitchen.
Kama ulikuwa hujui leo ujue wewe ni manager wa jiko.
And if you did not know, just know that you are the manager of the kitchen.
Ukiwa pale anakuwa na wasiwasi, labda chumvi itakuwa nyingi.
And if you're there, they're very worried. Maybe the salt will be enough.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ilikuwa tu ya kutaka kuwachangamsha wa baba.
That was just to encourage the fathers.
Leo ni siku ya wamama, lakini nitaongea kuhusu imani.
Today is Mother's Day. But I'm going to talk about grace.
Nitaongea kuhusu imani.
Faith. I'm going to talk about faith. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kukawia, nitaomba msomaji wetu tafadhali atusaidie,
Amen, amen, amen.
Without wasting our time, we're going to ask for a reader to read.
atusomee katika kitabu cha Warumi
We're going to read in the book of Romans
sura ya 10 na mstari wake wa 17.
10:17.
Karibu sana, kama atakuwa mama kama baba, karibu.
If your woman will read, that would be wonderful. Amen. Amen.
Amena. Warumi sura ya 10 na mstari wake wa 17.
Romans 10:17. Amen.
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 Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao.
Hapana.
Romans 10.
Warumi sura ya 10 na mstari wa 17.
Oh, sawa. Okay, sawa.
Amen.
Samahani.
Amen.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia.
Amen.
Sauti yao inaenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ambalo nilitaka hapo ni kwamba imani inakuja kwa kusikia.
Amen, amen, amen.
The word that I was looking for, it says faith comes from hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
Faith comes from hearing.
Tunasikia nini? Maneno ya Mungu.
What are we listening to? To the word of God.
Tunaposikia maneno ya Mungu, tunaamini kupitia yale maneno ya Mungu.
When we hear the word of God, we believe through the word of God.
Sisi yote hapa hakuna ambaye alishamuona Mungu,
Everybody here, nobody have seen God face by face.
lakini tunaamini kwamba Mungu yupo
But we believe that God is there
kwa sababu tunasikia maneno ya Mungu.
because we hear the word of God.
Bwana Yesu asifiwe Sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Aliyekuwa karibu na wewe akianza kuona maono, naomba umshitue tafadhali.
Anybody beside you, when they go for vision, wake them up.
Kwa hiyo imani inakuja kwa kusikia.
So faith comes from hearing.
Sasa hapa tutakwenda kuongea habari za mama
And here we're going to talk about a woman, a woman who heard and she believed.
ambaye alisikia na akaamini, Na huyo mama ni Rahabu.
And the woman is Rahab.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bila kukawia tena, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Joshua.
Without wasting time, we're going to read in the book of Joshua.
Joshua sura ya 2 mstari wake wa 9 mpaka wa 14.
Joshua 2:9 to 14.
Karibu mama.
Welcome.
9 mpaka 14. Mikro yako haiko haiwaki mama.
Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. 10 nasema, maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mlioyatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ngambo ya Yordani, yani Sihoni na Ogu, mlio waangamiza kabisa. 11 inasema, na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. 12. Basi sasa nawasihi niambieni kwamba kwa kuwa nimewatendea ihsani ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. 13. Ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Tunamalizia 14. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa amwitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati wa Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa ihsani na uaminifu. Amen.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa kwenda haraka hapa ni habari za wapelelezi wawili.
To go fast, we were talking about the two spies.
Wapelelezi walitumwa na Joshua
The two spies were sent by Joshua
waende kupeleleza mji wa Yeriko.
to go and spy in the nation of Jericho.
Biblia inasema walipofika katika mji wa Yeriko,
The Bible says when they reached in Jericho,
walipokelewa na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Rahabu.
they were welcomed by a woman called Rahab.
Ndiye aliyewapokea akawaingiza kwenye nyumba yake.
And she's the one who welcomed them and put them in her house.
Na huo mji wa Yeriko ulikuwa mji ambao unalindwa sana.
And in the city of Jericho, it was a city that was protected a lot.
Ulikuwa umewekwa ukuta ili watu wabaya wasiingie.
There was a wall surrounding it so that bad people cannot get in.
Lakini hawa waliingia.
But these two people entered.
Na wakati walipoingia, Rahabu akawapokea, akawaingiza ndani ya nyumba yake.
And when they entered, Rahab welcomed them. And she welcomed them in her house.
Na wakati walifika katika nyumba ya Rahabu, neno la Mungu linasema Ilijulikana kwamba wale watu wameingia katika mji wa Yeriko.
And when they entered in the house, the word of God says, That it was known in Jericho that two people entered in the city.
Na habari ikapelekwa kwa mfalme.
And the news went to the king.
Mfalme, hapa kumekuja wapelelezi wawili na wameingia kwenye nyumba ya Rahabu.
And king, that we have two spies in this here. And they entered in the house of Rahab.
Na Rahabu alijulikana kuwa ni kahaba.
And Rahab was known as a prostitute.
Mfalme akatuma watu
The king sent people to the house of Rahab
kwa Rahabu kumwambia Rahabu atoe wale wapelelezi.
to tell Rahab to take out the two spies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati wale watu walipofika kwa Rahabu,
And when these people got to Rahab's house,
Rahabu aliwaambia, mimi kabisa niliona hao watu lakini sikujua walikokwenda.
Rahab said, I saw these people, but I don't know where they went.
Kwa hiyo mwende tu huko mlimani mkawatafute.
So for that reason, go to the mountain and search for them.
Na wale watu wawili, Rahabu alikuwa amewaficha kwenye nyumba yake.
And the two people, she hid them on top of a roof.
Biblia inasema kwamba aliwaficha juu huko kwenye roof.
The Bible says that she hid them on top of a roof.
Hapo katikati, hapo ndiko walikokuwa wamekaa.
In the middle of the roof, they were hiding.
Kwa hiyo wale waliotumwa na mfalme
For the messengers who came from the king, they came and went there.
walitoka wakaenda. Kwa sababu Rahabu aliwaambia mimi sikuona hao watu.
Because Rahab told them, I did not see these people.
Lakini wakati walipokwenda,
But when they left,
kama asili yetu sisi wa mama, Bwana Yesu asifiwe sana.
as a usual women, praise the Lord.
Rahabu lazima atakuwa alifanyia hao watu chakula.
I believe Rahab cooked for these women, these people.
Wakati wameisha kula, maybe kwanza aliwaambia waende wakoge kabla hawajala.
And after eating,
Si ndio hivi tunafanyaga sisi wamama wa Afrika?
maybe she told them, go and take shower like us African women as we do.
Mgeni akija hawezi kula kama hajaoga.
A visitor cannot eat without taking a shower.
Alafu baadaye unamfanyia chakula.
And after that, you give them food.
Mkimaliza kula, mazungumzo yanaanza.
After eating, a conversation will start.
Tumbo tayari imepata joto.
The stomach is already full.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndipo sasa wakaanza mazungumzo na Rahabu.
And that's how they started talking to Rahab.
Wale watu wakaanza kumwambia Rahabu kwamba sisi ni wapelelezi.
And these two people started telling Rahab, and they told her, we are the spies.
Tumekuja kupeleleza huu mji wa Yeriko.
We came and a spy in the city of Jericho.
Na katika mazungumzo yao, Rahabu na yeye sasa akawaambia, akasema kwamba yaani nyie mlivyofika tu kwenye huu mji,
And during their conversation, Rahab also told them, and she said that as soon as you arrived in this city,
kufatana na tulivyosikia.
according to what we heard, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema imani inakuja kwa kusikia.
And I said, faith comes from hearing,
Kusikia maneno ya Mungu.
to hear the word of God.
Akamwambia kwamba tulisikia habari za huyu Mungu wenu.
And she told them, we heard about your God.
Tulisikia habari za Mungu wenu.
We heard about your God.
Habari za Mungu wenu huko Israeli.
The God of your God from Israel.
Na sisi hivi tuko hapa, watu kule waseme tumesikia habari za Come to Jesus.
And how we are here, let people hear about the God of Come to Jesus ministry.
Tumesikia habari za Mungu wa Come to Jesus.
That we have heard about the God of Come to Jesus ministry.
Ya kwamba mambo ambayo huyo Mungu wenu aliyoyafanya,
That are things that your God is doing,
tulivyosikia tu, yaani Yeriko yote ujasiri umeisha.
the way we heard that all Jericho, that we didn't have strength.
Na unajua ukiwa unagombana na mtu,
And when you're fighting with somebody, if you're not courageous, even if you're very strong, it's finished.
ukikosa ujasiri, hata kama uko na nguvu za aina gani, umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akasema ya kwamba tulivyosikia habari zenu, ujasiri umetuisha na mioyo yetu imeyeyuka.
She said that when we heard about the news, we didn't have any courage anymore. And our heart melted.
Yaani mtu aliyeyeyuka moyo hata kusimama mpaka ashikwe mkono, anashikwa polepole kwa sababu moyo umeyeyuka, hauna nguvu.
A person whose their heart is melted, even standing, they have to hold them. They will hold them slowly because their heart is melted. The heart doesn't have strength.
Kila kitu kinaanzia hapa.
Everything starts from the heart.
Woga unaanzia kwenye moyo na miguu inaanza kutetemeka kwa sababu imeanzia hapa.
Fear starts from the heart. And your legs will shake because it started from the heart.
Akamwambia mioyo yetu imeyeyuka, hakuna hata mmoja aliyekuwa na ujasiri.
And she told them our heart melted. And nobody has courage anymore.
Kwa hiyo mimi wa Rahabu ninachoamini, Mungu amewapa huu mji.
Me, what I believe as Rahab, that God has given you these cities.
Huu mji umekuwa wenu, wala msiwe hata na wasiwasi wala mashaka.
This city is yours. Do not even worry anything.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Rahabu alisikia habari za Mungu wao, ndicho kilichomfanya awaambie wale wapelelezi.
Rahab heard about the God, and that's what Made her say to these spies that we have heard about your God.
ya kwamba tumesikia habari za Mungu wenu. Walisikia nini kwenye hizo habari?
What did they hear about this story?
Jinsi Mungu alivyokausha bahari ya Shamu, Waisraeli wakapita.
How God dried the Red Sea and the children of Israel passed.
Ilikuwa bahari, sio kwamba ni maandishi tu ndo yanasema.
It's not only the scripture, but it was truly a sea.
Ile bahari ikakaushwa, wakapita.
And the sea was dry. And they crossed over.
Hebu sikiliza huo muujiza.
Just listen to this miracle.
Hata wewe ukiusikia huo, utabaki na nguvu kweli?
Even you, when you hear about this, are you going to be strong anymore?
Yaani ukiona mtu wa ile ng'ambo, unakuwa ushazimia na hajakugusa.
If you see a person from that side, you already fainted before even they touch you.
Na ndivyo hawa nao walivyokuwa.
That's how these people were.
Walisikia habari za Mungu wao, mioyo yao ikayeyuka, wakakosa nguvu, wakakosa ujasiri, kwa sababu wamesikia habari za Mungu wao alivyowaokoa katika jangwa.
They heard about this God, and their heart melted. They didn't have any strength. They didn't have any courage anymore. Because they heard about their God. The way he saved them from the wilderness.
Walitembea miaka na miaka, hawakuumwa.
They walked years and years. They did not get sick.
Hatujawahi kusikia sehemu imeandikwa Red Cross ilikuwa nao pale jangwani, iliyokuwa inawapelekea madawa na shindano, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anatembea nao.
We did not read anywhere in the Bible that the Red Cross was in the desert that was taking medicine for them. But the Holy Spirit, he was the one walking with them.
Alikuwa anabadilisha maji, anabadilisha damu katika miili yao, nguo zao hazikubana.
He was changing water. He was changing their blood in their body system. Their clothes were still clean.
Mimi kuna nguo nilitoka nazo Afrika, leo hii sizivaagi tena kwa sababu nimesha nenepa, nimekula chicken sana.
There's clothes that I came with me from Africa, and today I don't wear them anymore. Because I'm a little bit, I've gained weight because of chicken.
Lakini hawa miaka 400 walitembea na ile, kama ni watoto, ile kaptula,
But these people, years and years, if it's kids, they worked with the same shorts growing up, and it became a pant.
akikomaa inageuka inakuwa suruali. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakukuwa mashine ya kusema nipeleke kwa Mama Joshua niongezee, nipeleke kwa Mama Neema nikatie.
There was no machine. Now let me take it to Mama Joshua so she can fix it. Let me go to Mama Neema to fix it.
Mashine ilikuwa mle mle ya Roho Mtakatifu.
The machine was there for the Holy Spirit.
Kaputula inageuka kuwa suruali.
The short became the pant.
Libaya kama ulikuwa mimba unazani ile ile inakuenea.
The blouse was small when you're pregnant, it becomes big.
Bwana Yesu asifiwe. Ndizo habari walizozisikia, habari za Mungu wao.
Amen. Those are the words that they heard. Those are the words they heard about their God.
Viatu havikubana, una viatu vingi havikuenei tena, lakini wao walivaa kiatu kimoja, walivaa nguo moja, hawakunuka jasho kwa sababu hawafui.
Their shoes were never small. You have a lot of shoes that don't fit you. But these people walked with one shoe. They walked with one clothes. They did not smell sweat because they were not washing it.
Deodorant ya Yesu ilikuwa imetawala eneo yote, ilikuwa imetawala upepo.
Their deodorant was covering them. Their deodorant was covering the air.
Upepo ukipiga wanasikia tu kale kaharufu kazuri.
When the wind passed, they only smell good scent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Imani inakuja kwa kusikia,
Faith comes from hearing.
na ndio maana wanasema hata unapoongea na watoto ujue maneno ya kuongea na watoto.
And that's why they say, even when you speak with your kids, know the words they're speaking with them.
Kama unakuaga unasema sema watu mbele ya watoto,
If you talk about people around kids,
utashituka mtoto naye anaanza kuvisema kule nje.
you will hear a child also talking about it outside.
Amesikia.
They heard it.
Imani inakuja kwa kusikia.
Faith comes from hearing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Wakati walikuwa kule kwa Rahabu, neno la Mungu linasema kwamba
And when they were in the house of Rahab, the Bible says
Rahabu aliwafata akawaambia ya kwamba habari imefika kwa mfalme, na hivi kwa mfalme kule kumewaka, ameshatuma watu hapa waje wawatafute.
that Rahab followed them and told them. He said, the word has heard to the king. And now the king, there's fire. He sent people to search for you.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huu, mimi nimewapokea, nimewakaribisha katika nyumba yangu, na mimi bila hata wasiwasi ninajua Mungu ameshawapa huu mji.
For that reason, my advice is this. I have welcomed you. I've welcomed you in my household. And without a doubt, I know God has given you this city.
Kwa hiyo ninachowaomba kwenu, mtakapokwenda, mkirudi tena kuja sasa kuchukua mateka, mateka yanachukuliwa kwa nini?
So what I'm begging on you, that when you go back, when you come back, when you come and take over, why is it? Why are they taking over?
Watu watakufa wote, na ndio sasa wanateka ule mji.
That people will die, and that's how they'll take the cities.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nimewasaidia, ninaomba na nyie mniahidi,
But because I helped you, I beg so that you can make a promise.
mtakaporudi msiniue.
When you come back, do not kill me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hayo ni mazungumzo ya Rahabu na wale wapelelezi wawili.
These are the words of Rahab and the two spies.
Na akawaambia, nyie mtoke, kwa sababu wanaanza kuwatafuta na geti tayari imeshafungwa.
And she told them that you have to leave because they're searching for you. And the gate is already closed.
Hapa nitakachokifanya, nitawatolea kwenye hili dirisha
And whatever I'm going to do, that I'll take you out from the window.
ambalo niliwaingizia ndani, kwa sababu neno la Mungu linasema ukianza kwenye Joshua 2 inasema nyumba ya Rahabu ilikuwa karibu na lupango ya ule mji wa Yeriko.
The same window that you came in. Because the word of God says from the beginning, the Bible says the house of Rahab was on the wall of Jericho.
Kwa hiyo akasema nitawashushia kwenye lile dirisha ili wasiwaone mtakavyotoka, lakini mniahidi, mkienda, mtakaporudi mniponye, msiniangamize mimi pamoja na nyumba ya baba yangu na wadogo zangu wote na vitu vyote tulivyo navyo, ninaomba viwe salama.
And she said, I'll put you down through the window so they don't see you when you depart. But promise, when you leave, when you come back, save me. Do not destroy me. Me, together with my father's house, with my younger siblings, and everything that we have, I beg for it to be at peace.
Kwa nini Rahabu alipata ujasiri wa kuambia wapelelezi?
Why Rahab had the courage to tell the spies?
Kwa sababu yeye aliwatendea mema, aliwasongea ugali wakala, akawaambia habari zote za wale wapelelezi.
Because she did good things. She cooked food and they ate.
Hawakutembea katika mji.
The spies, they did not go around the city, but she told them.
Aliyewaambia habari za mioyo kuyeyuka ni Rahabu.
But the one who told them about the people's heart to be melted, it was Rahab.
Ndio maana alipata ujasiri wa kuwaambia.
And that's how she got the courage to tell them.
Na katika kuongea kwao, na wao wakamwambia.
And while talking with them, and they also talked to her.
Wale sasa wanaanza kumwambia na Rahabu
And now the spies are talking to Rahab.
kwamba kweli ulivyotutendea hatutakuangamiza, ila kwa kitu kimoja, usiseme haya mambo ambayo umeona na ambayo tumekwambia.
He said, truly, that whatever you did for us will not destroy you. But one thing, do not talk about our business.
Na cha pili, wazazi wako, ndugu zako, kila kitu chako kiwe hapa kwenye nyumba yako.
And the second thing, your parents, your family members, anything that you have, it should be under your roof here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kila ndugu yako
Every family member should be in your household.
awe kwenye nyumba yako. Kumbuka Rahabu alikuwa kahaba.
Remember, she was a prostitute.
Alafu anaenda kuambia baba yake, nyie wote inabidi mje kwenye nyumba yangu.
And now she's telling them, you have to come in my household.
Ile ilikuwa ni nyumba ya biashara.
That was a business house.
Kalikuwa ka business kake kadogo alikuwa nako.
She was a small business woman.
Kwa hiyo lakini nyie wote kwa kutaka mpone, inabidi mje pale.
But because everybody wants to be saved, you have to come over there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukikataa kwamba sitaenda ni kwa kahaba,
Amen, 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 amen.
If you refuse to say that she's a prostitute, you'll be destroyed.
utakufa. Kwa sababu wapelelezi walisema wote wawe kwenye nyumba yako, wote waingie kwenye nyumba yako.
Because the spy said that everybody should be in the house. Everybody should come in the household.
Haijalishi nyumba ni ndogo, familia ni kubwa, kama tutasimama sisi wote tutaenea.
It doesn't matter if the house, small house, if it's a big family, if we're going to stand, all of us will fit.
Nakumbuka juzi Baba Dina huwa tunaongea sana, alikuwa anaongea jambo moja, aliongea kwenye kwaya.
And I believe Baba Dina was saying something in the choir.
Akasema kwamba gari za kwetu nyumbani, mkiingia kwenye gari nyie wote mko hivi, mwingine hapa, mwingine, lakini ikianza kutembea baada ya dakika 5 nyie wote mmeenea.
He said the car back home, if you go in the car, it's very touchy-touchy. Somebody here. But when you start moving, after 5 minutes, now you all, you fit, everybody fits.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ile nafasi inatokaga wapi?
Where the place comes from.
Kwa hiyo hatujui na kwa Rahabu kama mtasimama, kama mtakaa chini, lakini nyie wote wawe hapa kwako.
So we don't know at Rahab if you're going to stand, if you're going to sit down, but everybody, they have to be in the household.
Na alama ambayo utaweka, uweke kamba nyeupe kwenye hili dirisha ambalo ulitushushia.
And the sign that you're going to put, put a scarlet cord on the window.
Waliokuja kupeleleza walikuwa wawili, lakini wakati wakuja kupigana hawatakuja wawili, watakuja wengi.
When they came to spy, there were two. But when they came to fight, it's not only two people coming. It's a lot of people coming.
Kwa hiyo kule walipewa sign ya kusema yule mama aliyetupokea nyumba yake iko sehemu fulani, na mtaona kwenye dirisha kuna kamba nyekundu.
For that reason there, they were given a sign to say that a woman who welcomed us, her household is a certain place, and you look at the window, there is a scarlet cord.
Hiyo nyumba msiguse.
Do not touch that house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiyo alama ya ile kamba nyeupe.
And that's the red cord.
Damu ya Yesu inakufunika.
The blood of Jesus covers you.
Damu ya Yesu inafunika nyumba zetu.
The blood of Jesus
Amen.
Ndiyo maana adui hatupati.
covers our household. And that's how the enemy cannot touch us.
Ukifunikwa na damu ya Yesu, mnaweza kuwa kwenye gari watu 10, 9 wanakufa, lakini wewe unabaki.
When you are covered by the blood of Jesus, you can be 10 people in the car, 9 people die, but you are alive.
Kama wanadamu watasema yao, yule ni mchawi, sio bure watu wote wamekufa, yeye
If men will take their own, like that woman is a witch, It's not possible everybody dies alive.
Damu ya Yesu inanifunika.
The blood of Jesus covers me.
Damu ya Yesu inanifunika.
The blood of Jesus covers me.
Yesu yuko ndani yangu.
Jesus is inside me.
Ndio maana tukiomba, tunaposafiri, tunasema Bwana Yesu, ninaomba niondoke na wewe, uondoke na mimi.
And that's why when we pray, when we travel, we say, Jesus, I want to go with you. Go with me.
Hakuna aliyekwisha kukata tiketi ya kiti cha Yesu kwamba mimi ninaenda Arizona na nakata tiketi ya kiti cha Yesu naye awe karibu yangu ili anilinde.
Nobody has ever booked a bus for Jesus when I go to Arizona so I can take the ticket of Jesus for him to protect me.
Lakini Yesu anakuwa ndani yetu pale pote tunapokuwa, na yeye anakuwa pamoja nasi.
But Jesus is inside us. Wherever we are, He is also with us.
Ukija kitu chochote, yeye anakuwa ndani yangu.
Anything that comes, that he is inside me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya Rahabu na wapelelezi.
Those are the words or conversation Rahab had with the spies.
Na Rahabu alikubaliana na mazungumzo yao.
And Rahab agreed with the conversation.
Akasema nitafanya hivyo mlivyosema.
And she said, I will do exactly as you told me.
Familia yangu yote itakuwa hapa, ili watakapokuja hao familia yangu isiangamie.
My whole family will be here. So when the other people come in, so my family cannot be destroyed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Nitaomba tusome kitabu cha Waebrania
I want us to read in the book of Hebrews,
sura ya 11 na mstari wa 31.
Hebrews 11:31. Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Waebrania
Amen.
21 inasema
31.
Oh, 31, 31.
31.
Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Amen.
Amen. Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Naomba kanisa tupepee kama tuko pamoja.
I want us to wave.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Rahabu alihesabiwa kuwa mama wa imani ndani ya Biblia.
Rahab was counted as a woman of faith in the Bible.
Imani yake ilikuja kwa kupokea wapelelezi wawili.
Her faith came from receiving two spies.
Na mkumbuke ya kwamba Rahabu alikuwa kahaba.
And remember, Rahab was a prostitute.
Na tunajua katika community zetu mtu akiitwa kahaba anaonekanaje.
And we know in our community when we call a prostitute how they look at Because even if it's written in the Bible,
Maana mpaka imeandikwa kwenye Biblia. Inawezekana alikuwa ameweka hata na kibao kwenye mlango
maybe she had a sign on her door
kwamba mimi kazi yangu ni ukahaba, karibu kila aliye na pesa.
that my job is a prostitute. Anybody with money, you are welcome.
Lakini wapelelezi walifika ndani ya nyumba yake.
But the spies entered her household.
Kwa hiyo baada ya wapelelezi kuingia ndani ya nyumba ya Rahabu,
After the spies entered in her household, salvation entered in her house.
wokovu ukaingia ndani ya nyumba ya Rahabu. Hakubaki kama alivyokuwa.
She did not stay the same way as she was.
Waliingia kwake ni kahaba, wakatoka amebadilika, akawa sasa ni mtumishi wa Mungu.
They entered as a prostitute, and when they came out, she transformed. And she became a servant of God.
Na ndio maana aliandikwa kwenye kitabu cha Waebrania, wakasema ya kwamba Rahabu ameonekana kuwa mama wa imani kwa sababu amekaribisha wapelelezi ndani ya nyumba yake.
And that's how she was written in the book of Hebrews. It says that Rahab is looking as a woman of faith because she welcomed the spies in her household.
Na wakati alipowakaribisha, inaonekana na mazungumzo mengine.
And when she welcomed them in her household,
Huyu ni mimi ninasema, haikuandikwa kwenye Biblia.
this is me now talking, it's not written in the Bible.
Mimi nakuaga kahaba, mimi niko hivi.
Me, I'm a prostitute. Me, I'm like this.
Kwa hiyo ninaamini kuja kwenu hapa kunabadilisha maisha yangu.
So I believe you coming in my household is changing my life.
Na ndivyo Rahabu alivyokuwa.
And that's how Rahab was.
Wakati walifika alikuwa kahaba.
When they came in, she was a prostitute.
Wakati wanatoka na yeye akabaki ameokoka, akawa mjakazi wa Mungu.
And when they left, and she remained saved, and she became a servant of God.
Na ndo akaandikwa kwamba yeye amekuwa mama wa imani.
And that's how it's written that she became a mother of faith.
Kwa hiyo wamama ambao tuko hapa, usijiangalie ukoje, kikubwa ni mabadiliko.
So women who are here, do not look at yourself how you are. The big thing is change.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mabadiliko.
Change.
Haijalishi jana ulikuwaje, haijalishi juzi ulikuwaje, haijalishi mwaka jana ulikuwaje, lakini mwaka huu wewe useme ya kwamba nilikuwa kahaba, lakini leo ninataka nimgeukie Mungu.
It doesn't matter how yesterday you were. It doesn't matter before yesterday you were. It doesn't matter how last year you were. But this year, you have to say that I was a prostitute, but today I want to turn to God.
Nimechoka na maisha ya ukahaba, nimechoka na maisha ya kutukanana.
I'm afraid. I'm tired of this lifestyle.
Asante sana. Pole. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Wamama, kazi yetu inabidi ni kugeuka.
Women, what is needed is to change.
Tusibaki vile tulivyo.
We shouldn't stay the same way.
Kila siku wewe ni pale pale.
You the same year is the same place.
Haubadiliki na hatuoni hata dalili ya wewe kubadilika.
You don't change. And we don't even see the change of you changing.
Jamani, tusione maneno ya Mungu kwa kawaida.
We shouldn't see the word of God as ordinary word.
Lazima tubadilike.
But we have to change.
Na kubadilika inakuja ndani ya moyo.
And a change starts from the heart.
Ukiamua tu, hakuna kisichowezekana.
When you decide, nothing is impossible.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
To God, everything is possible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kupitia Rahabu, familia yake iliokolewa, familia ilipona, baba yake, mama yake, ndugu zake, wote walipona kupitia Rahabu.
Through Rahab, her family was saved. Her family was healed. The father, the mother, the beloved ones. Everybody was saved through Rahab.
Lakini maisha aliyokuwa nayo, hakuna aliyejua kama Rahabu angefanya hicho kitu.
But the life that she used to live, nobody knew that she could have done what she did.
Hakuna aliyejua Rahabu anaweza kuponya familia yake.
Nobody knew that Rahab can save her family.
Hatujui huko mtaani walikuwa wanamuitaje.
We don't know how in the community they called her.
Inawezekana hata wazazi walikuwa wafiki kwake, maana alikuwa na maisha ya aibu, wanaogopa kwenda kwake kwamba watasema walikuwa kwa yule mtoto wao kahaba.
Maybe the family members could not get to her house because it was shameful life. They were afraid to go to her house. They will say that, oh, they went to their child who's a prostitute.
Lakini siku ya Mungu ilipofika, Rahabu aliokoa familia, Rahabu aliokoa wazazi wake, Rahabu akaokoa ndugu zake kwa sababu aliamua ya kwamba nimefanya kwa muda wa miaka,
But the day of the Lord when he arrived, Rahab saved her family. Rahab family, her parents. Rahab helped their family because she decided that I've done for many years, but today I'm deciding to change.
lakini leo naamua kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na sisi wamama, sisi wamama ni washawishi wa kwanza.
Praise the Lord. And as women, we are very, we, shawishi, amen, amen.
Tunaweza kuwashawishi watoto. Ushawishi ni nini?
Convicts, amen, amen.
Tunaweza kushawishi watoto, tunaweza kushawishi waume zetu, tunaweza kushawishi community yetu, tunaweza kushawishi kanisa, kwa sababu hicho kipaji tunacho.
We can convince the children. We can convince our husbands. We can convince the community. We can convince the church. Because that talent, we have it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Women, praise the Lord.
Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Women, praise the Lord.
Lakini tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu.
But we are able to do everything through the one who strengthens us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hatufanye hayo kimwili.
We cannot do it in the flesh.
Kabla ya kuongea na mtoto, omba Mungu,
Before you talk to your child, pray to God
alafu muite, uongee naye.
and then call the child and talk to them.
Unajua akitoka pale kule anakokwenda, lazima ataenda nafikiri.
You know when they leave that place, wherever they're going, they'll go and think about it.
Haijalishi atachukua miaka ngapi kubadilika.
It doesn't matter how many years it will take to change.
Sisi hatuchoki.
We will not be tired.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hatutachoka.
We're not going to be tired.
Kama ulivyosikia mchungaji alivyosema kuhusu mama,
As you heard how the pastor said about women, as all of us we know as a woman, mother.
sisi wote tunajua mama. Ndio maana Bishop Mathayo wakati alikuwa anaomba hapa akasema kwamba unapoombea watoto wako, shika kitofu chako.
And one time Bishop Matayo was praying here. And he said that whenever you're praying, that hold your umbilical cord.
Hapa ndiko kuna siri kubwa ya wewe na mtoto.
This is where there's a big secret between you and your child.
Wakati mtoto anazaliwa, kitofu chake na cha kwako kinakuwa kimeshikana.
When a child is born, that the umbilical cord is connected.
Mungu amefanya siri ya ajabu hapo.
God has done a big secret there.
Ile ni kitu ambacho kimeweka muunganikano wa mama na mtoto.
That is a connection between a baby and the mother.
Kwa hiyo unapoanza kumwombea, gusa kwenye kitofu chako, umwambie Mungu na utaje majina ya watoto,
So when you start praying for your child, hold on to your umbilical cord and tell God and mention the name of the children.
na tunaamini Mungu atatenda.
And we believe that God
Kama
Amen.
will do.
alitenda kwa Rahabu, akabadilisha maisha ya Rahabu, hawa watoto wetu ni wakina nani yeye ashindwe?
If he did it on Rahab and he changed her life, who are they to not to change?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kwa kumalizia,
Amen. Amen. Amen.
With finishing,
naona muda wetu unaenda,
I see our time is going quickly.
tutakwenda kuongelea kuhusu mama mwingine ili nimalize, ambaye naye alisikia habari za Yesu.
For us to finish, we're going to talk about another woman that she also heard about the story of Jesus.
Kumbuka, imani inakuja kwa kusikia.
And remember, faith comes from hearing.
Imani inakuja kwa kusikia.
Faith comes from hearing.
Kusikia maneno ya Mungu.
To hear about the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Nitaomba tusome katika kitabu cha Marko
We're going to read in the book of Mark.
sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34.
Mark 5:25 to 34.
Tunasoma
Karibu sana.
Amen.
Marko 5:25
Mpaka 34.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Amen.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Amen.
Mara Yesu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka.
Unaweza kuishia hapo mama, asante,
Amen.
You can stop there.
tukomboe muda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Thank you. Praise the Lord.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Neno nililolitaka hapa ni kwamba huyu mwanamke aliposikia
The word that I was searching here for, it says that this woman, when she heard
hizi habari, sisi wote tunazifahamu.
this story, we all know about it.
Huyu ni mama ambaye alikuwa anavuja damu muda wa miaka 12.
This is a woman who was bleeding for 12 years.
Neno la Mungu linasema vitu vyake vyote aliuza
The word of God says that she sold everything that she had so she can get well, but she was not well healed.
ili apate matibabu, lakini hakupona. Aliuzisha kila kitu.
She sold everything.
Biblia inasema kila kitu, lakini magonjwa yaliendelea kuongezeka.
The Bible says everything, but the sickness was still there.
Hakupona, hakupona.
She was not healed. She was not healed.
Lakini siku moja akasikia
But one day, she heard
habari za Yesu, na neno linasema Yesu alikuwa anapita, umati wa watu ulikuwa mwingi, watu walikuwa wengi.
the report of Jesus. And the word of God says that Jesus was passing by. The crowd was there. A lot of people were there. But when she heard,
Aliposikia akaamua moyoni mwake.
she decided in her heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unaweza ukasikia lakini usiamue moyoni.
So you can hear, but you haven't decided in your heart.
Unaweza ukawa unasikia mahubiri, ukisimama yanabaki hapo kwenye kiti.
You can hear the word of God, and when you stand, it stays there.
Unaweza kusikia mahubiri na unasema haya kabisa ni ya Mama Georgina ya.
You can hear the preachings. You said, no, this is for Mama Georgina.
Mama Georgina na yeye anasema haya kabisa ni ya Mama Eliza ya.
And Mama Georgina said, this is for Mama Eliza.
Kwa hiyo yanabaki hapa.
So it's staying the same place.
Lakini huyu mwanamke alisikia, na ndipo sasa akaamua moyoni mwake, akasema nikigusa tu.
But this woman, she heard, and she decided in her heart, and she said, only if I can touch.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Unajua mara nyingi sisi tukiomba
You know us when we pray,
huwa tunasema Mungu niguse, Mungu niguse, Mungu.
you say, Lord, touch me. Lord, touch me.
Lakini huyu mwanamke yeye aliamua kwamba yeye ndo atamgusa Yesu.
But this woman, she decided. And she decided, I'm the one touching Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliamua yeye ndo atakayemgusa Yesu.
She decided, I'm the one touching Jesus.
Sio tu kila siku Yesu ndo akuguse. Hebu amua siku moja, mimi nitamgusa Yesu.
It's not only Jesus to touch you. Decide one day, I'm going to touch Jesus.
Na hakuamua kwamba atamgusa hata mkono,
And she didn't say she's going to hold his hand.
hakusema nitagusa hata nywele, kwa sababu mtu amesimama kusema ufikishe mkono kwenye kichwa na umati ulikuwa mwingi, aliona hataweza hivyo, lakini akaamua moyoni mwake akasema nikigusa tu pindo lake.
She didn't say, I'll touch the hair. Because when a person is standing, for you to touch their head, and the crowd was there, she said it's impossible. But she decided in her heart, he said, if only I can touch the garment.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja aliyekuwa pale alitaka amguse Yesu, lakini inategemea sasa na maamuzi yako ndani.
Everybody was there wanted to touch Jesus. But it depends on the decision inside you.
Wale waliokwenda eti mpaka wagusane naye mkono walirudi bila kumgusa.
The ones who went there to touch Jesus' hand, they came back without touching him.
Waliokuwa wamepanga mimi mpaka nywele ndo nitagusa, hawakumgusa Yesu.
The ones who decided to touch Jesus' hair, they did not touch Jesus.
Lakini yeye akasema moyoni mwake, pindo tu la nguo.
But this woman decided in her heart, like, I'll touch her garment.
Bwana Yesu asifiwe.
I'll touch the garment. Amen.
Wakashindwa kujua kwamba Yesu na nguo zake ni Yesu, kila kitu ni Yesu.
They didn't know that Jesus, even his clothes is Jesus. Everything is Jesus.
Lakini yule mama akasema nitagusa tu pindo, nitagusa tu pindo na mimi nitapona.
But this woman said, like, I'll just touch the garment. I'll touch the end of the garment, and then I'll be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kweli ikatokea, alivyogusa tu pindo, alivyogusa tu pindo, na uone makuu ya Yesu yanavyokuwa.
And truly it happened. Whenever she touched the garment, when she touched the garment, and see how the goodness of God happened.
Haikuchukua hata dakika, haichukuaje hata sekonde, pale pale, pale pale, Pale pale.
It did not take even a minute. It doesn't take a second. Suddenly, Or immediately. Immediately.
Biblia inasema msiba wake ukamtoka.
The Bible says The funeral left.
Miaka 12 anavuja damu.
12 years she was bleeding.
Ilionekana ni msiba.
So it was a funeral.
Wamama tunajua.
Amen.
Women, we know.
Haikusema kwamba magonjwa yakamtoka.
And it didn't say that the sickness left.
Msiba.
It says a funeral.
Yaani alikuwa mfu anayetembea.
She was a dead person walking.
Labda alikuwa ananuka.
Maybe she was thinking.
Hata kama uwe msafi namna gani.
Even if you're so clean.
Miaka 12.
12 years.
Miaka 12.
12 years.
Lakini alivyoamua, nitagusa tu pindo.
But when she decided, I'll touch the garment.
Mimi sitaki kugusa mkono kwa sababu Yesu yuko mbali.
I don't want to touch the hand. But because Jesus is far away, why for me to go through and touch the hand?
Kusema nianze kupita niguse mkono, sitaweza, nitarudi tena na huu msiba.
It will be impossible. I'll go back with the funeral.
Lakini nataka niguse tu pindo.
But I want to touch the garment.
Na alipoenda akapenya kwenye watu, akagusa pindo na akawa mzima.
And when she went, and she went through people, and she touched the garment, and she was well.
Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe alijisikia ya kwamba hapa kuna kitu ambacho kimetokea, kuna kitu ambacho sicho cha kawaida ambacho kimenipata.
The Bible says that Jesus felt it like there's something that happened here, that something impossible happened that touched me.
Akauliza wanafunzi, ni nani aliyenigusa?
And he asked the disciples, who touched me?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majibu ya wanafunzi sisi wote tunayajua.
The answers of disciples, we all know it.
Na kweli wanafunzi walikuwa right.
And truly the disciples were right.
Watu maelfu wanakuzunguka.
It was thousand and thousand people surrounding him.
Alafu uje uulize nani alikugusa.
And you ask who touched you.
Hata nani atakujibu nini?
Who will answer you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Lakini alisikia mguso usiokuwa wa kawaida.
Amen.
But he felt a different touch.
Aliguswa mguso usiokuwa wa kawaida ambao ulitoka moyoni, kwa sababu Yesu wakati anatembea, wengine walikuwa wanajisukuma kwake, walikuwa wanagusa nguo yake kwa kujisukuma, lakini haikutoka moyoni mwao.
It was a different touch that it came out from the heart. Because when Jesus was walking, people were pushing towards Jesus. They were pushing towards Jesus. But it did not come from the heart.
Huyu mwanamke alidecide ndani ya
Amen.
But this woman, when she decided
moyo, akasema
Amen.
from her heart, like when I touch the garment,
nikigusa.
Amen. Amen. Amen.
Uamue ndani ya moyo wako,
decide in your heart.
Asante Yesu.
neno la Mungu liende kwako na kwangu.
May this word go to you and
Asante
Asante Yesu.
to
sana.